Zaidi ya watu milioni 24 kutoka kote nchini China walitembelea makaburi kutoa heshima kwa wapendwa wao waliokufa, ambayo ni siku ya kufagia makaburi, pia inajulikana kama Tamasha la Qingming. Ni sikukuu ya kitamaduni ya Wachina inayotoa heshima kwa marehemu na ni wakati wa watu kuabudu mababu zao. Jumla ya taasisi 57,600 za mazishi zilitoa huduma za ukumbusho kwenye tovuti siku ya Alhamisi, huku zikipokea zaidi ya watu milioni 24 na karibu safari milioni 5 za magari, zote zikionyesha ongezeko kubwa ikilinganishwa na mwaka uliopita. Siku ya Alhamisi, majukwaa 1300 ya ukumbusho kote nchini China yalitoa huduma za mtandaoni kwa zaidi ya watu milioni 1. Mazishi ya nyasi, maziko ya miti na mazishi ya bahari pia yamepata umaarufu nchini China, huku watu wengi wakigeukia kazi ya kufagia makaburi ambayo ni rafiki kwa mazingira na maziko ya kijani. Ijumaa, ambayo ni siku ya pili ya Qingming, shirika la reli la China lilishughulikia safari za abiria milioni 12. Idadi kubwa ya abiria wa reli wako kwenye safari za burudani. Moja ya maeneo yanayoibuka ya kitalii ni jimbo la kaskazini magharibi la Gansu ambalo tayari lilikuwa limepokea watalii kwa asilimia 15 zaidi ya mwaka jana, wiki moja kabla ya likizo. Siku ya Ijumaa, ofisi ya reli katika mji mkuu wa mkoa wa Gansu wa Lanzhou ilifungua njia 20 za ziada za reli hadi Longnan, Tianshi na Xi'an, kivutio maarufu cha watalii katika mkoa jirani wa Shaanxi. Pia ilizindua treni maalum kwa utalii ambazo usafiri ndani ya Gansu. Qingming husherehekewa kwa siku 3 kote nchini China.